Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital, karibu sana. Naitwa Maria Alphonse na nikusihi tu kwamba hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuletea every single day. Sasa kati ya habari ambazo zimetufikia ni pamoja na waliofanya mauaji Karatu wakamatwa. Jeshi la polisi nchini limesema Machi 20 mwaka 2024 lilitoa taarifa kuhusiana na kifo cha Omari Simon Msamo kilichotokea huko wilayani Karatu mkoa wa Arusha Machi 16 mwaka 2024. Akitoa taarifa hiyo, msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime, amesema jeshi hilo lilieleza mazingira ya tukio hilo ambapo limebainisha kuwa ilibidi kushirikisha wataalam mbalimbali wakiwemo wachunguzi wa matukio ya vifo. DCP Misime aliendelea kueleza kuwa timu ya uchunguzi wa tukio hilo ilipofanya uchunguzi wa tukio hilo ilibaini kuwa kifo chake hakikuwa cha kawaida bali ilikuwa ni mauaji. Aidha, msemaji wa jeshi hilo alisema baada ya kubaini hivyo, jeshi hilo lilianza uchunguzi wa mauaji hayo ambapo lilibaini wahusika wa mauaji hayo. Sambamba na hilo, amebaini kuwa uchunguzi umebaini kuwa malengo yalikuwa ni kumpora Omar Simon Masamo chochote kile watakachomkuta nacho. Misime ameviambia vyombo vya habari kuwa waliohusika na mauaji hayo tayari wamekamatwa na wamekutwa wakiwa na simu ya marehemu, huku fedha walizompora kiasi cha shilingi 200,000 wakiwa tayari wameshagawana na kuzitumia. Waliokamatwa ni Anthony Pascali ambaye anajulikana kwa jina maarufu Lulu na Emmanuel Godwin Joseph anajulikana kwa jina maarufu la Emma, wote wakiwa wakazi wa wilaya ya Karatu. Taratibu zilizobaki za kiuchunguzi zinakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa. Pia DCP Misime amesema jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa baadhi ya watu kuacha kueneza taarifa za uongo, chuki na uzushi dhidi ya mtu mwingine au taasisi kwa ajili ya malengo yao binafsi, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanaukaribisha mkono wa sheria uweze kuwafikia na kuchukuliwa hatua. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Let me see you next time.
Machi 20, 2024, Jeshi la Polisi lilitoa taarifa kuhusiana na kifo cha Omar Simon Masamo kilichotokea katika wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha Machi 16, 2024. Tulieleza kutokana na mazingira yalikuwa yamezunguka kifo hicho, ilitubidi kushirikisha timu mbalimbali katika uchunguzi wa kifo hicho, ikiwepo wataalamu wa uchunguzi wa vifo. Timu hiyo ilifanya uchunguzi na kubaini kuwa kifo hicho hakikuwa cha kawaida, bali ilikuwa ni mauaji. Baada ya kubaini hivyo, walifanya uchunguzi ili kuweza kubaini ni nani aliyehusika na mauaji hayo na alikuwa na madhumuni gani au malengo gani. Kwa kutumia uchunguzi wa kisayansi waliweza kubaini watu hao ni watu gani waliofanya uhalifu huo au mauaji hayo, na malengo yao ilikuwa ni kumpora Omar Simon Masamo chochote kile ambacho watamkuta akiwa nacho. Waliohusika na mauaji hayo baada ya kubainika wameshakamatwa na walikutwa wakiwa na simu ya marehemu, ila fedha ambazo walimpora kiasi cha shilingi 200,000 walikuwa wamegawana na wameshazitumia. Waliweza kumpora baada ya kumpiga kisogoni na kudondoka chini. Waliokamatwa ni Anton Pascal ambaye anajulikana kwa jina maarufu Lulu na Emmanuel Godwin Joseph ambaye anajulikana kwa jina la maarufu Ima, na wote ni wakazi wa Karatu. Taratibu za kiuchunguzi zilizobakia zinakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa baadhi ya watu kuacha kueneza taarifa za uongo, chuki na uzushi dhidi ya mtu mwingine au taasisi kwa ajili ya malengo yao binafsi, kwani wasipoacha wanaukaribisha mkono wa sheria uweze kuwasogelea na kukamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa.